Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Sababu ndio waliofanikisha ile shughuli ya leo kwa nini tuko hapa. Kwa jina naitwa Salam Sharaf almaarufu kama Mendez, na tuko hapa kwa ajili ya kuwawekea wazi swala la Wasafi Festival ambayo itafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Ndio tuko hapa. Tunajumuika na nyie kwa sababu tunafahamu umuhimu wenu kwa jinsi ambavyo mnaweza kutufikishia ujumbe wetu kwa watu wote ambao kwa leo tuko hapo kuelezea kwa nini Wasafi Festival ifanyike Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Kwa sababu miaka yote inakuja tunafanyia huku, tunapita huku, sijui beach party, sijui tunazunguka zunguka, uongo na kweli. Lakini leo tuko hapa kwa jukumu la kuweza kustage, anataka kujua tu hii ni festival, tutakuja kuperform, Diamond anapanda saa ngapi, sijui Rayvanny anapanda saa ngapi, sijui Chidi Benz anapanda saa ngapi. Lakini sasa tunataka tueleze nini maana ya festival. Kwa hiyo tunaomba usikivu wenu na habari ambazo zitatoka hapa kwa rais wetu wa Wasafi Bwana Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz. Amekunywa Alkasusu leo. Sasa katika kunywa Alkasusu, sijui kama mnaifahamu Alkasusu kwa watu hapa, ila atakuja kuelezea vizuri zaidi Bwana President. Karibuni sana, asanteni.
Katika department ya monitoring. So far kampuni ya Global Education Link tunajihusisha na uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi. Ina maana kwamba kuwadahili wanafunzi wenye uhitaji wa kusoma vyuo mbalimbali nje ya nchi. Lakini kwa nini tumekuwa miongoni mwa watu ambao wa muhimu sana heza katika kusupport Wasafi Festival? Tulikuwa tukiona Diamond alivyokuwa akipita na timu yake mashuleni na alikuwa akisambaza ujumbe wa elimu, na sisi tukiwa moja kati ya watu ambao tuna support sekta ya elimu ama ni wadau wakubwa wa elimu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Hivyo tulikusudia kuweza kusupport jambo lake, na hata alipokuwa akipita mashuleni na kwenda kutangaza swala zima la elimu na kutoa zile scholarships kwa wanafunzi ambao wanaenda kwa wenye uhitaji wa kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, lakini wale wanafunzi ambao wanakuwa wamefanya.
Jamani, habari sasa hizi? Naona mambo hili kweli ni balaa zito linaelekea. Sasa mkurugenzi wetu hapa atakuja kusema mambo mengi, lakini mimi niseme tu kwamba kwenye Wasafi Festival siku hiyo ya Novemba 9 tunakwenda pia kuzindua na klabu yetu ya jogging ya Wasafi. Sisi Wasafi, na mtu msafi anafanya mazoezi anakuwa smart kama tulivyo sisi Wasafi, na mazoezi ni afya. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kwa kujua pia sisi ni nyumba ya michezo pale, tuna Sports Arena Wasafi FM, lakini vile vile tuna Sports Court jioni.
Sasa lazima sisi tupige vita hivi vitambi. Hakuna haja ya kuwa na vitambi, na ukishakuwa huna kitambi wewe hata alkasusu uhitaji. Kwa hiyo jamani, tutaizindua klabu yetu na tutakuwa live siku hiyo. Utaweza kutuona kupitia Wasafi TV, lakini tutakuwa Wasafi FM na Wasafi Media kwenye YouTube. Kwa hiyo tutakimbia na mastaa wote na mastaa kibao, tutakimbia. Mbio zetu zitaenda kuishia pale Mwananyamala. Tutakabidhi msaada pale, kusaidia pale, kwa sababu lazima pia urudishe kwa jamii, maana sio tu mnakimbia lakini jamii. Kwa hiyo kuna mahitaji tutayapeleka pale, na tukitoka pale tunarudi tena pale Kijitonyama. Kwa hiyo tutaanzia pale asubuhi Kijitonyama saa 1, tutakwenda mpaka Mwananyamala, tutakimbia pale, tutagawa msaada wetu, alafu tunarudi. Hili ni balaa zito. Kwa kuanzia tunaanza asubuhi na mastaa wote tutakimbia, na nyinyi mje tuunge mkono, tukimbie pamoja, kwa sababu kufanya mazoezi ni afya. Sasa baada ya kusema hayo, nisimalize mengi mimi. Mkurugenzi mwenyewe Simba yuko tayari kuja kutuambia balaa zito hilo, balaa gani? Karibu sana.